Najua kuna baadhi ya watu uliwahi kuwaona ama kuambiwa taarifa zao za kutisha na za kushangaza kutokana na matukio walioyafanya ulimwenguni. Kwa mfano, watu hawa tunaweza tukamzungumzia Adolf Hitler, Che Guevara, Idi Amin na wengine wengi tu uliowahi kuwasikia, lakini leo nataka nikuhabarishe watu wengine watano waliofanya matukio ya kutisha na ya kushangaza ulimwenguni ambao hukuwahi ambiwa sehemu yoyote ile. Namba 1, Madam Ching au Ching Shi alikuwa ni mmoja maharamia waliowahi kuiongoza bahari ya China karne ya 19. Madam Ching alianza kama mwanamke aliyekuwa akijiuza tu mtaani, lakini baadaye aliolewa na mmoja ya maharamia. Madam Ching pia alikuwa ni mmoja kati ya waharamia wachache sana waliowahi kustaafu katika uharamia. Haramia aliyemwoa Madam Ching alikufa katika tsunami na nafasi yake ilichukuliwa na mkewe Ching. Alivuruga bahari ya Uchina na kushinda vita nyingi alizopigana kipindi hicho. Alipigana dhidi ya himaya nyingi kupita kiasi ikiwemo Ureno, Uingereza na nasaba ya Qing. Aliyeshinda majeshi mengi pamoja na himaya nyingi. Lakini pia alishawahi kumteka afisa maarufu Richard Grassi pamoja na mabaharia wengine saba. Ilikuwa mwaka 1809, lakini alikuja kuwaachia mwaka 1810. Madam Ching alifariki mwaka 1844 akiwa na umri wa miaka 69. Aliingizwa katika rekodi ya wanawake waliokuwa maarufu wenye nguvu zaidi katika historia. Namba 2, Leo Major alikuwa mwanajeshi kutoka Ufaransa na Kanada aliyepigana vita ya pili ya dunia. Ni raia wa Kanada pekee katika historia aliyepokea tuzo mbili katika vita mbili tofauti. Mwanajeshi huyu alijulikana sana na alipoteza jicho lake moja katika vita alipotupiwa bomu la mkono na alikuwa akifananishwa na haramia. Mnamo mwaka 1945 Meja aliuteka mji wa Zole kutoka kwa wanajeshi wa Kijerumani, ndipo alipopokea tuzo ya kwanza. Wakati wakifanya mipango upelelezi pamoja na Koplo Wile, wanajeshi wawili hao walipanga kuuteka mji huo, lakini kwa bahati mbaya Wile aliuawa, lakini Meja aliendeleza mpango wake. Mwisho wa siku aliingia mjini kwa fujo, alianza kupiga risasi kila kona na kutupa mabomu ya mkono. Wanajeshi wa Kijerumani walizani jeshi la Kanada limeanza kuwashambulia ama limeanza kuushambulia mji huo, wakakimbia na wakauacha mji huo. Siku hiyo Meja aliwakamata wanajeshi zaidi ya 1800 na kuwaua wengi zaidi. Kwa ushindi wake uliowashangaza wengi, na ndipo aliposhinda medali ya kwanza ambayo ilikuwa inakwenda kwa jina la Distinguished Conduct. Meja alipata medali ya pili alipokuwa anapigana kwa mara ya kwanza na Korea na alifanyikiwa kuuteka na kuushikilia mlima muhimu. Namba 3, Jackie Churchill ambaye alijulikana kama Mad Jackie. Jackie alikuwa afisa wa jeshi la Uingereza maarufu sana kwa kupigana vita ya pili ya dunia. Alikuwa akitumia sime, upinde mrefu pamoja na mishale. Huyu ni maarufu kwa msemo wake ulikuwa unasema, afisa yeyote anayeenda katika kazi pasipokuwa na upanga wake, basi huyo hajavaa vizuri. Mnamo mwaka 1943 Jackie aliongoza majeshi kutoka Silis akiwa na upanga wake alioning'iniza kwenye mkanda, upinde, mshale pamoja na filimbi yake mkononi. Aliupiga mji na kuwateka wafungwa 42 na kurudi kuuchukua upanga wake aliyokuwa ameupoteza wakati wa mapambano ilipokuwa imeisha vita ya pili ya dunia mnamo mwaka 1945. Jackie alionekana hakulizika hata kidogo. Alinukuliwa kwa kauli yake, alisema, kama wasingekuwa hawa Marekani tungeendelea kupigana hii vita kwa miaka 10. Namba 4, Jimmy Corbett alikuwa mwindaji maarufu aliyekamata duma pamoja na chui wengi sana huko India katika miaka ya 1907 mpaka 1938. Inasemekana kuwa alishawahi kutega na kuwaua duma 19 na chui 14 waliokuwa wakiwadhuru watu katika kazi ya uwindaji. Lakini Jimmy Corbett alikuwa pia ni kanali wa jeshi la Uingereza huko India. Namba 5, Hugh Glass. Huyu alikuwa ni mpelelezi mwindaji maarufu sana wa Marekani. Ilikuwa mwaka 1823 alishambuliwa na kujeruhiwa na mnyama wa porini mkali ambaye anafahamika kwa jina la dubu. Rafiki zake walikuwa na uhakika na kuamini kwamba Glass atakuwa amepoteza maisha na wakamtelekeza porini. Lakini jambo la kustaajabisha, Glass alinusurika kifo na kutambaa zaidi ya maili 200 kutoka sehemu ya hatari Hadi sehemu yenye usalama zaidi, lakini alitumia muda wa wiki 6 pasipokuwa na chakula wala silaha yoyote, ila inasemekana alinusulika kwa kula mizizi ya miti, mimea pamoja na matunda mbalimbali. Wakati mwingine watu wanasema Glasi alikuwa anaua na kuwala nyoka wenye sumu kali. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Bryson Kivuli. Tukutane siku nyingine kwenye makala nyingine kali zaidi.